Za spoti, tuangazie taarifa hii ambapo Wakenya katika pembe tofauti za nchi wamezidisha maandalizi ya sherehe za kufunga mwaka zikiwa zimesalia wiki chache kabla ya Krismasi na mwaka mpya. Katika eneo la pwani ambalo huvutia idadi kubwa ya watalii msimu huu, serikali imeweka mikakati ya kudumisha usalama. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Watalii mbalimbali wameanza kuwasili kwenye pwani ya Kenya kujiandaa kusherehekea msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Maeneo mbalimbali ya kujivinjari pamoja na hoteli yameanza kupata ongezeko la watalii kutoka ndani na nje ya nchi.
We're already anticipating a surge in visitors into Mombasa.
Kikiwa kitega cha uchumi kikuu pwani, serikali ya kaunti zinafanya kila ziwezavyo kuhakikisha hali ya usalama inaboreshwa hususan Mombasa.
The security officers from national government, whether it be facilitation in terms of movement, the fueling, the extra vehicles that the county will be able to allocate so that we can ensure everyone who comes to Mombasa experiences Mombasa the way it is truly deserves to be experienced.
Idara ya usalama imewekeza katika mipangilio ya usalama mashinani, hasa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya ambapo unawadia, ili kuzuia uhalifu na kuondoa hofu.
It's an assurance that those who are coming to Mombasa during festive seasons and all these events which are going on, they are safe. They are safe in Mombasa, and we are backing up the security.
Ongezeko la wageni bila shaka huchangia uwepo wa msongamano sio tu wa watu bali hata magari.
In terms of disaster preparedness, our teams are already doing what needs to be done so that we can be ready on that front. Secondly is the issue of traffic management.
Mpango wa kukaa na wakazi kujadili uwepo wa sehemu za vileo hasa usiku unatarajiwa kufanywa hasa katika maeneo yenye visa vya utovu wa usalama. Sherehe za mwaka huu zinatarajiwa kufufua zaidi sekta ya utalii ikilinganishwa na miaka miwili iliyopita kutokana na janga la COVID-19. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.